Miwani ya Suzana ni kitabu kilichokuwa na msukumo niliopata nikiwa nchini Uingereza miaka miwili mitatu pengine iliyopita. Kulikuwa kuna aibu fulani imetufika Tanzania kama taifa nafikiri, ambayo uhaibuni waliibeba aibu hiyo na kuiweka katika kurasa mbalimbali za magazeti, lakini pia taarifa za habari. Nakumbuka ilikuwa ni wiki nzima wanazungumzia jambo hilo, na watu wengi ambao walitambua mimi natoka Tanzania, una familia huku, swali la kwanza baada ya good morning au good afternoon ni kwamba kwa nini mnafanya uovu kama huo? Uovu huo ulikuwa ni unyanyapaaji wa watu wenye condition ya albinism. Haukuwa unyanyapaaji pekee, ulikuwa pia na kuwadhuru kwa imani potofu kwangu mimi ninavyoona, imani potofu za kuwakata viungo au pia hata kuwaua ili kutumia viungo vyao kwa walivyohisi ni manufaa yao binafsi. Kwa hivyo watu wengi walikuwa na swali hilo, kwa nini mnafanya kitu kama hicho, kitu cha uovu sana? Hamtambui haki za binadamu, kitu gani kinawapelekea mpaka muumize watu kiasi hicho? Kusema kweli ilikuwa ni swali gumu sana kwangu mimi, kwa sababu nilikumbwa na aibu kubwa na sikuwa na jibu katika swali hilo, kwa sababu mimi mwenyewe pia sitambui kwa nini watu wafanye kitu kama hicho. Hivyo basi ufundishaji wangu nikaona ni vyema sana kuandika kitabu, kwa sababu kitabu kinakuwa kina message nzito, lakini pia huvutia watoto. Inaonekana hivyo huko ninapotoka. Kama nilivyosema awali, mimi ni mwalimu wa shule ya primary, kwa hivyo watoto tunaodili nao ni kuanzia nursery in fact. Kuanzia miaka 4 mpaka wanapofikisha miaka 13 au 14. Na tunatumia vitabu kwa nyenzo nyingi sana kama mafunzo. Kitabu cha Suzana. Kitabu cha Suzana. Suzana ni mtoto wa kike ambayo sikumspecify umri wake kwa sababu nilitaka sana ikete au watoto wa umri tofauti tofauti, kuanzia watoto wadogo mpaka wakubwa, pengine hawa miaka 14 hata 15, waweze kuona hiyo message vyema kabisa. Wale wasioweza kusoma, watoto wadogo na kusudia, wazazi wao, walezi, kaka, madada, aunties or uncles wanaweza kuwasomea, lakini wao wenyewe pia nikaamua kuweka pictures kwa sababu kinaonekana kuvutia sana watoto wadogo pictures. Wapi kitapatikana? Wa rafiki zetu Mkuki na Nyota wameipenda sana hii idea, hivyo nafikiri itakuwa ni Mkuki and Nyota and Mami and Alma ambayo is located in Kinondoni.